TZ, usisahau kusubscribe.
Hem, tumsikize kidogo mama yetu, Mama Anna Tibaijuka, afu nielezee jambo.
Katiba ya mwaka 77 ukiangalia ikifanyiwa reforms muhimu, na hii nimemwambia Heche ameshaondoka, na wanajua, nilikuwa nawaambia kwamba kazi yenu ni ngumu, nilikuwa nawaambia kwamba kazi yenu ni ngumu kuliko ya Mwalimu Nyerere. Na angalia kazi yao. Mwalimu Nyerere alipigana miaka mingapi hapo? Alianza 54, 61 alikuwa ameshavuka. Hawa wenzetu juhudi inaendelea.
Okay, tuishie tu hapo. Nimemsikiliza mama yangu Anna Tibaijuka kama na nyinyi mlivyomsikiliza. Nimemsikiliza mzee wetu mzee Warioba. Ni wazee kongwe sana kwenye siasa, wana mchango mkubwa kwenye taifa letu. Wameona mambo mengi kuhusu taifa letu. Tunawaheshimu sana na tunawapenda sana, lakini kuna pointi ambayo wakizungumza wanatuchanganya, wakati wao wameshuhudia mengi kuliko sisi. Kipindi cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kilikuwa ni kipindi cha wakoloni. Sasa nashangaa kusema kwamba kina Heche wanapigana vita ngumu sana kuliko kipindi cha Mwalimu ambaye ni baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipopambana kuwatoa wazungu ambao ni wakoloni. Sasa sijajua kwamba maana yao au maana yake ni kwamba serikali iliyopo madarakani sasa hivi ni zaidi ya wakoloni. Sijaelewa hicho kitu. Na hawa walioachwa ambao ni serikali ya sasa hivi ni warithi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sasa sijajua maana yao kubwa ni nini, wambeba dhamira gani? Sababu ni wazee ambao tunawategemea kwa lengo zima la kuunganisha taifa kuwa pamoja. Ni wazee ambao tunawategemea wamwite, kwa sababu wanawamudu viongozi waliopo serikalini, wanawamudu viongozi wa wapinzani, kuwaleta pamoja kama wazee wetu kwamba bana, hapa kuna mapungufu haya na hapa kuna mapungufu haya, tuungane twende sawa kama taifa. Na kuhusu swala la katiba, nadhani Mheshimiwa Rais ameshakubali na ni moja kati ya mpango wa serikali, na kwa mtazamo wangu ni kwamba nahisi hizi michuano ya hali sintofahamu ndio inapelekea mpaka hata katiba kutokuwepo. Watu wanakataa maridhiano, kuna moja mbili tatu, na wakati wote huu wa Magufuli alikuwepo Mheshimiwa Kikwete pale, enzi za Mheshimiwa Mkapa, walikuwepo wapi kuhusu swala la katiba kulipushi hivi mpaka wakati huu? Kwa wazee wangu na mimi mnanipa hali ya sintofahamu kujiuliza what is going on.